Hello, hello watu wa nguvu, mnaendeleaje? Mambo vipi? Habari zenu? Mambo yanasemaje huko? Nafurahi kabisa kuwa tena hapa kuwasikia na kuwapa salamu. Najua kabisa mko na nguvu, najua kabisa mpo vizuri. Yes, yes. Haya mambo yameendelea kuchemka, mambo yanaendelea kuwa moto moto, eh? Mambo yanaendelea kuwa moto moto kabisa, ambayo yanaumiza, yanasikitisha, yanaendelea kutupa pressure sisi mafans, sisi wapenzi watazamaji, tunaendelea kunungunika, tunaendelea kuumia kwa sababu ya haya mambo yanayoendelea. Sasa kuna shida. Mnakumbuka hapo nyuma niliwahi kusema nikasema kuhusu Officer Charles, si ndio eh? Nikawahi kusema nikasema tuwe makini, kuna jambo nzito linakuja kutokea hapa. Kama mkiangalia video zangu za nyuma hapo, kuna video moja nilizungumza nikasema kuna mambo yanakwenda kutokea. Kuna mambo, tuwe tu kimya tuangalie, lakini kuna mambo mazito ambayo yatakuja kutokea. Unaona eh? Kuhusu Officer Charles na team nzima ya crew nzima ya Senior Dave. Unaona eh? Unaona nilivyosema kwamba hapa kuna agenda iliyojificha ambayo hatuijui. Unaona? Mimi kwenda kwa Charles, Charles aliitwa kimapepo kule. Akaitwa, akamfanyia madawa, wakamuita kimazingaombwe na akafika kweli. Tumeona video ile. It's real, it's not fake. Ile ni real. Uchawi upo. Tusishangae kuona kitu kama na vile. Uchawi upo, tena uchawi upo. That is real story. Unaona eh? Aliitwa kimazingaombwe na yule mliona pale sio kivuli. Ule ni Charles real. Aliitwa na akafika. Unaona eh? Haya mambo yako spiritual sana, yako kiroho. Magaidi wameshaishiwa nguvu za kupigana. Bunduki wameona hazifanyi kazi tena. Kupigana kwa bunduki hakufanyi kazi tena. Kilichobakia sasa hivi wanatumia uchawi kwa nguvu zote wanavyojua. Ni wakati wa team Dave kukaa kwa maombi, kuomba. Wachungaji, Apostle Joshua, Pastor Nancy, ni wakati wa kumkimbilia Dave, ni wakati wa kumzingira Dave kwa damu ya Yesu. Kwa sababu bila hivyo, bila kutumia maombi, bila Dave kuwa committed katika kuomba, haya mambo yatakuwa tofauti kabisa. Haya mambo yatakwenda kuharibika zaidi na zaidi. Kinachomkinga Dave kwa wakati huu na kumfanya kuwa strong ni maombi tu. Lakini bila maombi Dave sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Mganga Mavingumu ameingia kwa studio. Unaona alipokuwa anaweka eti anamweka Dave kwenye kale katunguli kake, kakopo kake, kale kachupa kake. Anasema wewe ukae humu unajifanya huko wa nguvu, nimeweka watu wengi wa nguvu zaidi yako. Hautatoka huko. Lakini Dave alionekana alikuwa na nguvu, alikuwa anatoka kwenye ile tunguli. Na ndicho hicho kinachomsaidia Dave. Nguvu za Mungu ndizo zinazomsaidia tu. Bila kuwa na nguvu za Mungu, Dave hawezi kabisa. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni nguvu zaidi, kuomba zaidi, ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu. Tumwombee Charles mahali alipo. Kwa sababu unajua Charles mpaka sasa hivi yuko na Bravo, na inawezekana wanaweza wakamchezesha akili, wakamfanya kuwa zuzu, wakafanya nini. Jamani, tusimame, tusimame. Mi ningekuwa naomba Pastor Joshua na wachungaji wenzake waungane, Pastor J waungane, Waende kule kwenye ule msitu ule, waende kwenye ile nyumba na maombi, wakazingire lile eneo na maombi, waharibu nguvu zote pale kwa maombi, kwa sababu wakiharibu pale, ile ni ngome kubwa ya Mavingumu. Pale ndiko kuna nguvu zingine za Mavingumu, yani kile ni kituo cha Mavingumu. Unaona, huyu Mavingumu huyu ana watu wengi sana. Huyu Mavingumu inaonekana ana watu wengi wachawi ambao anafanya nao kazi. Yeye ni kama mkubwa wake. Umesikia pale kwenye video amesema kana kwamba amekuja tu atafanya siku mbili, atafanya siku mbili huko Kenya. Yule ndio Mavingumu mwenyewe, kama ndio Mavingumu, kama Mavingumu mwenyewe ndo yule sasa. Tumemuona alikuwa amejificha na yeye mwenyewe amesema. Sasa tufanye nini jamani? Mimi ninashauri Dave, nashauri Senior Dave. Tunaumia sisi mashabiki huku. Sisi mashabiki tunaumia, tunaumia kabisa, tunaumia, tunaumia kwa sababu tunakupenda. Hii vita hautaiweza bila Mungu. Hii vita hautaiweza. Chukua, tutachanga na kuchanga na mwisho tutachoka kuchanga. Hii vita siyo ya kuchanga pesa. Hii vita ni ya kiroho. No more kuchanga pesa. Tuache kuchanga pesa. Kama tutachanga pesa, tuchange pesa ya Devi kwenda Zanzibar, au tuchange pesa ya watumishi wa Mungu wakusanywe, walipewe nauli waende kwanza. Kabla ya kwenda Zanzibar inabidi kuvunja ile ngome. Hatutaenda kuvunja kwenye ngome kubwa na ngome ndogo bado inatushinda. Wachungaji, twende kwenye ile ngome ndogo ile. Pastor Joshua, nadhani unanisikia. Kusanya wachungaji, sio wewe peke yako. Ita Pastor J, Pastor Nancy, wewe mwenyewe, wende na wachungaji wengine, mwende kule mzunguke pale maombi ya nguvu. Na kabla ya kwenda kule, pandeni mlimani. Kabla ya kwenda kule, pandeni mlimani, ombeni kule siku moja au siku mbili mlimani, kuomba na kufunga mkiomba nguvu za Mungu. Unaona? Ombeni mkiomba nguvu za Mungu, ili mkifika kule muwe mmejazwa na Roho Mtakatifu, mwende kusambaratisha ile nyumba yote ile. Mwakishe yule mzee ameokoka, ametubu, mwagieni mafuta ya upako, mchome kabisa, anointing oil mwenayo. Jamani, Devi, nendeni mlimani, nendeni mlimani. Watumishi wa Mungu, msaidieni huyu kijana, anaangamia. Devi anaangamia, familia imeshatakiwa, mke ndio huyo amevunjika miguu. Haya mambo msiyachukulie mnavyoyaona. Haya mambo yani haya mambo yako spiritually na yako serious. Mnasikia Mavingumu amesafiri kutoka Zanzibar kuja Nairobi kwa ajili tu hajaingia kwenye studio ya Senior Dave kumharibu Senior Dave. Sidhani, sijui kama mmeona hilo jambo. Yaani mtu anafunga safari, anaharibu mapesa ili aje kumtafuta kijana mdogo tu Senior Dave. Sasa sisi tutaendelea kubaki hivi kimya namna gani? Zabihu ilishatolewa ya Senior Dave na ndiyo inayomtetea mpaka dakika hii. Sasa ili sisi kusambaratisha huu uchawi na haya mapepo wanayokuja wanamuwinda nayo Senior Dave, inabidi tuwe na Mungu upande wetu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna atakaye kuwa juu yetu. Kwa hiyo inabidi kwenda kumtafuta Mungu kwa hali na mali ili Mungu awe upande wetu. Tupande mlimani, tukusanyane kikosi cha wachungaji, wa maaposto, tupande mlimani tukaombe.
Tupande mlimani hata siku mbili kufunga na kuomba, tukiomba ulinzi wa Mungu, tukiomba Mungu atujaze nguvu, kwa maana ndiyo silaha. Twende kule ili twende kule. Si tukitoka mlimani ni kushuka moja kwa moja kwenda kwenye huo msitu wa huyo mzee babu, kama ndo babu mzee Abdalla. Twende tukavunjevunje kule kwa mzee Abdalla. Twende tukamwage upako kule kwa mzee Abdalla. Wachungaji mko wapi? Pastor Joshua unanisikia? Devi sasa hivi yuko kwenye stress kubwa. Devi yuko kwenye mambo, yani stress ya mke kuvunjika mguu, na I'm very sure Devi is very down. Nilimwandikia jana, mpaka sasa hivi hajajibu message kwa sababu yuko down. Unaona? Kwa hiyo kinachoonekana hapa ni maombi tu. Sasa nyie wachungaji mkimsubiri kwamba Devi aje awatafute, nyie mko mtaendelea kumuumiza, kwa sababu Devi hana, yuko down, hakuna chochote anachokifikiria sasa hivi tofauti na kufikiria mke apone. Inabidi nyie wachungaji mwende mumwamshe Devi, mwende mumshtue Devi, mpande mlimani mkaombe ili mvunje nguvu hizi. Ninaamini Pastor Joshua ulisema kwamba mke wake ndiyo atakayetakiwa afanye mpango mwende Zanzibar. Ndiyo, ataendaje huko Zanzibar bila kupelekwa? Na watakaompeleka ni nyie. Sasa nyie wachungaji na nyie ni kama vile mnasubiri mpaka yeye Devi awape go ahead. No, msisubiri Devi awape go ahead. Devi wakati mwingine inahitaji sasa mumpushi. Inahitaji mumpushi Senior Dave ili mwende. Kama ni mlimani, mwende kwanza mlimani mkaombe. Nendeni mkamchukue Devi mwende mlimani. Apostle Joshua, wewe ndiyo mchungaji unayesimama na Senior Dave. Alika wachungaji wenzako, mwende mtafute Riaga, mtafute Riaga, mtafute Pastor J, mkusanyane mwende mlimani, alafu mkitoka mlimani mwende msituni huko kwa hicho kichaka ambacho huyo mzee Abdalla anaishi, mwende mkaombe pale kwenye ua wake, mkafungue ile geti kuvunja vunja madhabahu zote zinazowekwa, kwa sababu ule lupango, ule uwanja wake umejaa madhabahu ya watu, umejaa madhabahu, madhabahu, madhabahu. Nendeni mkavunje zile madhabahu. Devi alishatolewa dhabihu, ni swala tu la kukaza maombi na kuvunja vunja ngome hizi. Pastor, please, please, mtoto wa watu anaumia. Kwa nini anateseka kwa umri mdogo hivi? Watamfanya azeke. Kumbuka Bravo alisema kana kwamba atamwangamiza. He will make sure anamwacha Devi yuko empty before amwangamize. Na kweli unaona ma DCI wote sasa hivi hawako. Charles hayupo, Ibrahimu hayupo, DCI Freddy hayupo, DCI Gerard hayupo. Devi yuko mwenyewe anapigana vita hivi sasa, yeye mwenyewe hana msaada mwingine. Msaada uliobakia sasa hivi, ni nyie wachungaji peke yenu. Na nyie wachungaji hamna silaha, hamna nini. Silaha yetu ni Yesu Kristo. Mnaweza kupigana vita hivi. Mnaweza kupigana vita hivi. Kama Goliath alishindwa kupiga, alikuwa na silaha, alikuwa na kila aina ya silaha, lakini mtu mwenye jiwe tu alimuweza na akamwangusha chini, kwa sababu mtu aliyekuwa na jiwe alikuwa na upako wa Yesu Kristo, alikuwa na nguvu za Mungu wetu aliye hai. Na nyie ni wapakaliwa mafuta wa Bwana. Vita hivi ni vya kiroho ambavyo Senior Dave anapitia. Vita hivi ni vya kiroho. Tunawaomba watumishi wa Mungu, msimame, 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 mumpiganie huyu kijana anaangamia.
Tunapeleka wito kwa Pastor Joshua. Mimi nimekutaja mara nyingi hapa. Kusanya wachungaji wenzako, nendeni kwenye hiyo nyumba ya Abdalla, muvunje hiyo ngome, alafu mje live mchangishe, mtuambie kana kwamba Abdalla kule tumevunja na Abdalla ameokoka. Mkituletea hiyo habari tutapata moyo wa kuchanga pesa za kwenda kuvunja kule Zanzibar. Kwa hiyo tuanzie kwanza hapo hapo nyumbani, tusivuke kwenda Zanzibar na hatujavunja hiyo ngome ya hapo. Tuvunje hiyo ngome ya Mavingumu iko hapo, alafu Mungu akitenda miujiza yake pale, yule mzee akanyongwa nyongwa na nguvu za Mungu, akatoa matunguli yake myachome moto, kisha vukeni mwende huko Zanzibar. Tutachanga tukiona tu hiyo, tukiona tu mmeharibu ngome ya mzee Abdalla, tukiona mmevunja ngome ya mzee Abdalla. Mimi nawahakikishia watumishi wa Mungu, kama ni 300,000, laki ngapi za tutachanga hizo pesa za nauli nyie kwenda huko Zanzibar, kwa sababu mtatupa nguvu. Mkifanya hivyo mtatupa sisi wapenzi watazamaji, mtatupa nguvu. Unaona? Asante sana, najua ujumbe umefika na uchambuzi wangu unaeleweka vizuri na kila mtu amesikia. Tafadhali jitahidi usubscribe channel hapo na ulike na ushare. Weka comment yako hapo na ushare hii video kwa ifikie watu wengi. Natamani Apostle Joshua hii video imfikie, asikie hiki nilichokiongea. Please tafadhali subscribe hapo chini na Mungu atakubariki sana.